Kama ilivyo jadi yetu, Tigo tunapenda kuweka furaha kwenye nyuso za wateja wetu kipindi cha sikukuu, na tumekuja na kampeni inaitwa Magifti ya Kugifti. Wiki hii tumefanya draw ya kwanza ya kutafuta washindi na tumepata jumla ya washindi 42 waliojishindia smartphone au simu janja. Tumepata washindi 7 waliojishindia milioni moja moja, mshindi mmoja alijishindia milioni 5 na mawakala walioshinda milioni moja moja 8 na wafanyabiashara 7 waliojishindia shilingi milioni moja moja. Wateja wetu wamefanya nini ili kuweza kuingia kwenye draw? Walikuwa wananunua vifurushi au kutumia Tigo Pesa kufanya miamala yao ili kuweza kuingia kwenye draw kushinda hizi zawadi mbalimbali. Na wafanya biashara walikuwa wanapokea malipo ya lipa kwa simu kutoka mitandao yote ili waweze kuingia kwenye draw. Na mawakala pia walikuwa wanafanya miamala ya kuweka na kutoa pesa ya kuanzia shilingi milioni 1 ili waweze kuingia kwenye draw kushinda. Bado kuna wiki zingine 12 zinatusubiri. Tunawaomba wateja wetu, mawakala na wafanya biashara waendelee kufanya miamala ya Tigo Pesa ili au kununua vifurushi kwa kutumia Tigo ili waweze kuingia kwenye draw kushinda zawadi mbalimbali. Bado kuna milioni 10 ya mwezi na kuna gari kubwa kabisa jipya la 0 kilomita aina ya Kia Seltos linashindaniwa mwisho wa mwaka. Na zawadi zetu ndogo ndogo za milioni 1 kila wiki, milioni 5 milioni 1 kila siku, milioni 5 kila wiki na smartphone au simu janja 6 kila siku zipo pale pale mpaka mwisho wa kampeni. Endeleeni kufanya miamala ili uweze kushinda. Tunawasihi wateja wetu wafanye miamala ya Tigo Pesa au wanunue vifurushi kwa njia yoyote ile, kama kutumia vocha au Tigo Rusha au Tigo Pesa ili waweze kuingia kwenye draw kushinda zawadi zote hizi za kipindi cha sikukuu.
Msimu wote wa sikukuu kwenye kampeni hii ya magifti ya kugifti, tukifanya kampeni lakini tukitoa zawadi na kuongea na washindi wetu ambao ni wateja wa Tigo. Sasa bila kupoteza muda, kazi niliyopewa leo ni kuzungumza na nyinyi washindi, kujua imekuwaje mpaka ukashinda, lakini nadhani na kukabidhi zawadi na baadaye kupata picha ya pamoja. Kwa hiyo sijui tungeanza na nani? Kiasi gani?
Mimi ni mshindi wa milioni 5.
Milioni 5.
Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Daudi Eugene Daudi.
Daudi.
Ndio.
Unaishi wapi?
Naishi Tegeta.
Tegeta.
Salasala. Salasala, Salasala.
Salasala. Kwa hiyo ndio mshindi wetu wa kwanza wa wiki ya kwanza, milioni 5. Milioni 5 ilikuwaje? Yaani kwa nini ulishinda? Unadhani kwa nini ulishinda?
Nilishinda kwa nahisi nilivyokuwa nafanya miamala ya kununua vifurushi kupitia Tigo Pesa, ndio nikawa naletewa message za magifti nikugiftishe. Yeah.
Sasa hebu waambie Watanzania na vipi? Waambie Watanzania umeshinda shilingi milioni 5. Tigo ina longolongo, yani ni kwamba ni taarifa ambazo labda unaweza kuwaambia wananchi na Watanzania kwa ujumla kwamba labda wengine wanasema hamna hicho kitu. Wewe una connection labda na Tigo na yani eh?
Hapana, niwahakikishie kwamba huu mchezo ukicheza unakuwa mshindi kweli, hamna longolongo yoyote.
Na milioni 5 unazipeleka wapi msimu huu wa sikukuu?
Msimu huu wa sikukuu hizo milioni 5 nitafanyia malengo yangu na kufurahi pamoja na familia yangu.
Kwa hiyo wewe unaishi Zanzibar.
Ndio.
Zanzibar sehemu gani?
Mchezani.
Na unakaa block namba ngapi Michenzani?
Namba 4.
Namba 4. Unajishughulisha na nini?
Biashara.
Biashara. Basi kila la heri shekhe wetu, Mungu akubariki sana. Milioni toka Tigo, au sio? Hongera sana.
Mwanaidi Ali Mbasi.
Mwanaidi Ali Mbasi, binti Mbasi.
Mbasi.
Ehe, tuambie wewe ni mfanyabiashara wa nini na upo hapa naambiwa umeshinda milioni, unafanya biashara gani hasa?
Nafanya biashara ya miamala ya lipa.
Miamala Ya lipa eh?
Ya lipa kwa pesa.
Unafanyia wapi kazi zako?
Mbagala.
Mbagala. Hongera sana bana, umeshinda shilingi milioni 1 kutoka Tigo kama sehemu ya mawakala wetu, kama mfanyabiashara. Unajisikiaje baada ya ushindi huo?
Nimefurahi sana.
Yake. Umeshinda zawadi ya shilingi milioni 1 kama mfanyabiashara wa huduma za Tigo. Unajisikiaje kushinda zawadi hii?
Nasikia furaha sana kwa sababu sikutegemea.
Kitu kama hicho, lakini natumia dukani kwangu sana. Kufanya biashara pale.